Ubabe wa ni nani atakayekuwa jogoo wa Mlima Kenya unapoendelea,
Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na vijana wengi sana ambao tuko Senate na vijana wengi sana ambao tuko nao National Assembly, kiongozi wetu wa hapa Mlima Kenya anaitwa
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amerejelea usemi wa hamna atakayewatenganisha wakazi wa Mlima Kenya kwa misingi ya kikaunti, hapa akiwashauri viongozi wachanga kwenda pole na wasubiri mafunzo kutoka kwa viongozi wakongwe. Usemi wake umeungwa mkono na mbunge wa Nyaribari Chache akitupilia mbali uwezekano wa baadhi ya viongozi kushindana na naibu wa rais.
Hawaelewi sisi watu ya Mlima Kenya, sisi ni kitu kimoja, na sisi hatuna misingi ya kikaunti. Ati watu ya Nyandarua, sijui Murang'a, sijui Nyeri, sijui Kiambu, hatutaki mtu kuleta hiyo maneno. Sisi nguvu yetu ni umoja we, na sisi tuko hapo, na sisi tukikaa namna hiyo mambo yetu iko sawa. Na sisi zote katika hii mlima tumeungana nyuma ya rais wetu President William Ruto, na tunataka tukae hapo, tumsukume miaka yake, tukipanga panga mambo yetu polepole, si ndio?
Na kiongozi shupavu ambaye sisi tunaangalia tunasikia uchungu sana, tungeweza kupata kiongozi kama huyu. Lakini sasa nyinyi mko na huyu kiongozi, na mimi ninasikia vijana wenzangu ambao tuko nao katika bunge wanaanza kuongea ongea, wanaweza kushindana na huyu kiongozi? Wanaweza kushindana na yeye? Hawawezi. Sisi tutasimama nyuma hii serikali na Mheshimiwa Your Excellency tutasimama nyuma ya.
Haya yakitokea, naibu wa rais ametakiwa kuwaleta pamoja viongozi wote hata wale wasiomuunga mkono kutoka eneo la Mlima Kenya. Kumbukumbu ikiwa ni madai ya alivyofanya rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokosa kuwaleta viongozi wa Mlima Kenya kwa pamoja na kukatokea mirengo miwili.
Ya kwamba Your Excellency, usisikize sana makelele ya mashindano ya wale ambao wanataka ubabe wa kisiasa, kwa sababu katika siasa utapata watu wako na ambitions na mambo mengi, and I would not want you to repeat makosa ilifanywa na the former president. Alisikiza makelele ya watu mpaka akachukia wale watu wake, akakosa nafasi hata ya kuwaita katika meza kuongea nao, na kuomba ukuwe na roho kubwa ya kwamba you can accommodate everybody. Wale ambao unasikia kama wanaenda kombo kidogo, walete nyumbani kwa sababu ni wetu.
Gachagua alizungumza haya alipoandamana na baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha wakati wa kuwapa msaada wa kazi wa kwa haraka baada ya mali yao pamoja na mimea yao kuharibiwa na mvua.
Na county commissioner, mtapanga hii chakula, tuko na chakula ya kutosha, si ndio? Muhakikishe si hii malori yote ni yetu, muhakikishe hii watu yote wangu wote wameshiba, mchele nini, kwa kila boma katika area hii yote kuwe na chakula ya kutosha.
Zablon Macharia, Undugu TV.